Mechi ukiangalia wao walikuwa wanakuja leo kwa lengo la kufuta uteja. Ukishafungwa mara sita na mtani wako, obvious si jambo ambalo linapendeza. Kwa hiyo walikuja leo na kila kitu, kila kitu walikuja nacho. Naamini mechi hii imeisha, wao watakuwa wanajilaumu zaidi kwa nini hawajashinda mchezo kuliko sisi. Sisi hatukucheza katika kiwango chetu kabisa, tulikuwa tuko chini, tulikuwa na makosa mengi, lakini alhamdulillah timu kubwa ina wachezaji wakubwa katika nyakati ngumu, mchezo mkubwa, tumeweza kuwa na goalkeeper mzuri, tumeokota alama moja. Ndivyo bingwa anapocheza katika situation ngumu, tumeweza kupata point, maisha yanaendelea. Ligi bado, mechi bado nyingi, lakini kwa leo tunasema alhamdulillah.
Kwa kweli binafsi, man of the match ya Diarra unaitafsiri kwenye
Yeah. Amedeserve kwa sababu hatukuwa katika kiwango bora kwenye pitch na wenzetu walikuwa bora. Hapo unahitaji goalkeeper bora kuweza kusaidia timu. Ndio maana Diarra amefanya kazi yake leo. Simba walikuja leo na kila kitu tu. Hivi mnajua kama walipita mlango huu wa VVIP leo? Kwa mara ya kwanza duniani Simba wamepita VVIP. VVIP wamevunja hapa, wameingia ndani. Maana yake watu hao walidhamiria kila kitu kwa ajili ya kufuta uteja. Haijakuwa bahati kwao, wamepata pointi moja, imekuwa bahati kwetu kwa tulivyocheza, tumepata pointi moja, alhamdulillah, ligi inaendelea.
Lakini kama Ali unasema hivyo kwamba hamkuwa bora na wameshindwa kuwafunga, kwa maana hiyo pia mnajivunia kwa kikosi mlichokuwa nacho kwamba hata msipokuwa bora.
Nimekwambia katika nyakati ngumu hauchezi vizuri, unahitaji wachezaji wako wakubwa kukusaidia kwenye pitch.
Ali, leo Pacome pengo lake limeonekana wazi kabisa kwamba tukianza na Pacome kwanza,
Sio Pacome, usizungumze Pacome. Usizungumze Pacome, zungumza mpira. Lazima kwa tutoe credit, wamecheza vizuri.
wamecheza vizuri, lakini nyinyi kwenu pia mmepungukiwa sana Diarra.
Hapana. Wamecheza, hapana. Cha kwanza tutoe pongezi, wamecheza vizuri. Ndio la kwanza. Ndio mpira, wamecheza vizuri. Walikuwa na nafasi ya kushinda mechi, tulikuwa na mchezaji mkubwa golini Djigui Diarra ametusaidia, tumetoka na pointi moja basi.
Lakini unasema kipa akipewa man of the
Ndio mpira huyu Diarra hajaletwa hapa kukata nyanya, ameletwa kukudaka katika mechi kama hizi. Kwa hiyo amedaka leo kafanya kazi yake.
Sawa sawa.
Kwako
Ndio.
kwako hamjaona kabisa pengo la Pacome.
Yaliyokuwa mapungufu leo, ndio maana kuna uwanja wa mazoezi, tunakwenda kufanya mazoezi, tunakwenda kuboresha kwa sababu ligi bado. Huu ndio mchezo sio wa 11 kama sikosei, kwa bado michezo mingi mbele. Leo tumepata pointi moja, difference kati yetu na wao imebakia pointi 5, tunaendelea na ligi.
Ukisikia wanajilinganisha na nyinyi mnapata
Mwisho wa msimu atakayekumbukwa hapa ni bingwa, sio ambaye ameshinda dabi. Tumepata pointi moja, difference bao 5 kati yetu na wao. Huenda kuna timu nyingine zitaongeza gap ya point, lakini muhimu point 5 kati yetu sisi na Simba zibakia pale pale, ligi inaendelea.
Alama moja inakupa unyonge, huzuni.
Mimi leo sijapata huzuni yoyote. Kama watu hawa leo wamekuja kucheza hapa jana, viongozi wao walikesha hapa usiku wa manane, wamekuja hapa watu wazima, unamheshimu kabisa, mtu mnene katembea hapa bila nguo usiku wa manane, ameoka katikati ya uwanja. Watu hawa wamekuja leo, wachezaji wao wamekubali wote kuwa vinyamkela, kila ana chupa yake, kila dawa, kila mchezaji. Nyewe wote mmeona, waandishi msio wanafiki, kila mchezaji amekubali kuwa kinyamkela, ameingia amwaga dawa, walikuwa hawana iana.
Bonge la dumu yani.
nini iliwaharibu man
Watu hawa wamepita leo VVIP kupata pointi moja, na wakwambia wao watakuwa wanajilaumu kuliko sisi kupata alama moja.
Ali, nini iliwaharibu?
Waambie kweli, waambie kweli.
Hapana, hapana. Mechi imeisha, najipanga na mchezo unaofuata. Mechi na Singida, tunajiandaa na Singida inshallah.
Waambie kweli. Asante.